Yes, kutokea hapa Sinza Mall, Dar es Salaam, nipo katika duka jipya kabisa la Official Nai. Umeona linaitwa Nai Store na nimekuja hapa kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na maisha yake kwa ujumla, lakini pia kufungua duka hili na kumeneja hadi sasa yuko hapa ofisini kwake kabisa, si ndio? Hii hapa ni Infotainment ya Global TV, mimi naitwa Brands TZ, napiga story na Nai hapa hivi, si ndio? Nai mnyama mkali, mambo vipi?
Poa, mambo kama kaa.
Kama kaa hivi, unyama wa Nai uko wapi bana?
Si ndo kama unavyoniona mnyama, umekuja kunitembelea mnyama mkali.
Kuanzia kwenye kodi na kila kitu.
As you see, au unaonaje? Si unaona leo kuna mvua kidogo, kwa hiyo unakula vitu fulani hivi vya manyoya manyoya.
Kwa mteja ambaye anaona unyama ambao umeishi hapa hivi kwenye mwili wako, anajiuliza ni kama shingapi hivi kwa hapa hivi tunamwambiaje?
Hapa 40,000 tu. Si hatuna bei kubwa.
No discount.
Si hatuna hela nyingi. Discount zinakuwepo. Kuna crop top 15,000, jeans 15,000, 25,000. Yaani uzuri na store imebeba uhalisia wa watu wa maisha ya watu wengi ambao tupo, umeelewa? Vitu vyetu ni affordable sana.
Okay.
Yeah.
Kwa wale Wanyamwezi ambao wanajiita Wanyamwezi alafu wanaogopa sana kupoa, unawaambiaje?
Yaani wale Wanyamwezi wanaogopa kupoa waje wapoe hapa. Hii sehemu ina nguo kali afu bei zake rahisi.
Ndio.
Yeah.
Hapa ya kwa upande wako wewe tumeona umefanikisha, umefungua na store nguo nyingi sana na nini, biashara kubwa. Kuna mtu ambaye anahusika la au ni wewe tu struggling zako tu zimekufanya umefikia hapa?
Struggle zangu kama mtu ninaye yupo, lakini yeah, hivyo.
Nani huyo?
Si mtu mwanaume tajiri, boss.
Funguka bana Nai, mbona kama unatuluka hivi?
Yaani kwa nini niongee kuhusu nanilii mambo yangu? Mtu ninaye yuko vizuri hivyo.
Okay. Ana MTZ au mbele huko?
MTZ ndio
Yaani ni MTZ au ni wa mbele huko?
aka ni mbongo tena mkulia tu.
Ana pesa mingi.
Kawaida yani. Hela si kila mtu anazo jamani.
Hajulikani kabisa.
Hawezi, hajulikani wala hataki kujulikana.
Kwa nini Nai tusimtaje?
Nimtaje ili wamuibe, wamfuate waanze kumwambia mambo maneno maneno. Aka ya kazi gani?
Hivi mnaogopaga kuibiwa?
Mimi siogopi kuibiwa. Bwana ni wangu, aniibi mtu. Yaani yale maneno maneno, tunamjua huyu alikuwaga na huyu, huyu tunamjua sisi, hizo shobo ndo sizipendi na sizitaki. Kwa hiyo sitaki kumpost, nitampost tu. Kama ni mume wa mtu je, utajuaje? Naiba. Hello.
Hivi unafanyaga na hizo eh?
Hamna. Sina mambo hayo mimi. Ongea na mteja. Sina mambo hayo mimi.
Sawa sawa. Kwa hiyo yeye ndo amehusika, yani yuko behind the scene kwenye mchongo huu duka zima na nini na maisha yako kiujumla.
Duka langu linaitwa Nai Store, nipo mwenyewe. Ina maana hata kama yeye yupo kwenye maisha yangu, ina maana anaweza akanisupport kwa njia yoyote au kwa namna yoyote, kwa sababu nipo naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo hivyo.
Sio mpesa lakini ni vitu vingine tu kama mawazo na kila kitu.
Vyovyote, hasa kama wewe unaweza kuwa na mwanamke wako umsaidie au inakuwaje? Umsupport.
Kwa hiyo Nai bana alikuja na wazo alafu huyu akafanya vitu vingine.
Kama sijasema hivyo, tumeongea vitu viwili tofauti. Kama mtu naye, kazi ipo hii hapa basi.
Hivi Nai waga anapenda vitu gani kwa mpenzi wake most?
Napenda vitu vizuri tu. Kawaida tu.
Okay. Nai anaangalia pesa sana kwenye mahusiano.
Pesa muhimu, yani bila hela mnaishije sasa?
Sawa.
Mtakula nini? Mtalala njaa? Hata hao wanaokula mlenda, mlenda inabidi ununuliwe. Ni buku 200, 100, ugali dagaa vinanunuliwa. Kwa hiyo hela lazima. Huwezi kuwa na mtu ambaye, yani huwezi kuwa na mtu ana hela.
Okay.
Kwa sababu yani hata hao wanaokula ugali na hivyo wanapata hela. Kwa hiyo kuangalia mtu mwenye hela ni lazima.
Mpunga uwe mwingi zaidi au uwe wakati tu kwa upande wako?
Yaani kila mtu na stage ya maisha yake. Kwa hiyo mimi naweza nikaona kwamba mtu nilionaye labda yuko kawaida, kwa mwingine anaona ana hela. Naweza nikaona mtu mimi ana hela, mwingine anaona huyu kawaida. Kwa hiyo kila mtu na stage yake ya maisha yake. Na kila mtu anavyo manage situation yake. Umeelewa?
Kwa hiyo kuna mchizi bana labda anahitaji kuwa na Nai karibu kabisa, waanzishe mahusiano.
Bwana wangu ananibana vipi? Hawezi kuwa na mimi, asijisumbue tu.
Yaani kila kitu anahakikisha kipo kwa Nai, anakiacha.
Kama unaniona niko vizuri napendeza. Au umeniona nimechunda mimi? Niko vizuri.
Sawa sawa, kuna hizi stories za walimwengu kwamba mbona kama Nai kapungua hivi, hayuko kama zamani. Kuna ukweli wowote?
Nilikuwa najipunguza kwa sababu kuna muda wa kujiupdate pia. Nilikuwa najipunguza lakini sasa hivi unanionaje? Nimenenepa, nimekonda. Nyama zinarudi. Shida iko wapi? Kuna muda unajisikia kujipunguza, unajipunguza. Kuna muda unajisikia kunenepa, unanenepa.
Kwa nini uliamua kama kujipunguza hivi sasa?
Nilikuwa najitamani, natamani English figure kama wanawake wa kizungu vile walivyokaa, hawana tumbo, wako kama midoli ile. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa natamani kuwa kama mdoli.
English figure hiyo. Ndio. Sasa hivi Nai uliwahi kufanya surgery labda?
Sijawahi kufanya surgery. Na siwezi kufanya surgery. Sasa nifanye surgery kwa sababu gani?
Kuna wakati
Nimeungua vizuri, maana hao wanaofanyaga surgery Mungu yani na hawajiamini kwanza. Mtu anaenda kufanya surgery hajiamini, afu ana tamaa. Afu unajua kuna vitu vingine watakao kutamani. Tamani hata upate ujenge nyumba, tamani maisha mazuri, tamani biashara nzuri. Wewe unatamani kwenda kuweka makalio, kweli?
wapo kama hao.
Akili zao hazina akili.
Akili zao hazina akili. Nai huyo anawajuza ambao wanafanya hivyo, si ndio?
Unawezaje kununua? Hao mambo ya wazungu jamani. Mtu anaweka surgery anajua kwamba surgery ile kwa mwaka unaenda unarudi kwenye nini? Kwenye yale matibabu yako, sijui ndio inaitwa nini? Kama clinic. Unakuwa unarejea kwamba unaenda kufanya hivi, unaenda kufanya hivi, unaenda kufanya hivi. Sasa na hivyo vitu vinahitaji gharama. Na wengine wanafanya tu kapewa hela tu na danga aenda zake kufanya surgery. Mwisho wa siku unakuja kupata madhara, kukurupukia vitu ambavyo hamvielewi. Kuna watu kuna vitu hivyo hawavielewi, wanakurupuka. Alafu kuna vitu yani vya kufanya yani kwa sababu yani sisi wa Afrika tuna imani sana, sio kama wenzetu wazungu. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo Afrika tunapenda kuiga ni vya kijinga sana. Sababu ukiangalia mtu na una yani kwanza hata kidini kuna muda tunafanya madhambi, lakini kuna muda inabidi uangalie, he jamani, kuna jinsi tunamkosea Mungu. Kwa hiyo bana, haya ni tuendelee na mambo mengine.
Hivi sawa. Hivi naye anatengenezaje shape yake kuwa nzuri, ku maintain kwamba sometimes ananenepa, sometimes anairudisha kuwa sawa?
Na mimi tu kuna muda nakuaga na moods. Kama hapa nina moods ya kula muda wote, yani nimekula asubuhi, nimekunywa chai, nimekula ugali na nyama mchana na mishikaki na ubwabwa, yani hivyo nakuwa najisikia kula. Hapa penyewe natamani kula.
Vitu vingi.
Kwa hiyo ndo nakuwa nanenepa hivyo.
Ndio.
Nikitaka kunenepa na kwa hivyo, nikiwa nataka kupungua napiga diet yangu ni matunda muda wote.
Hamna mazoezi.
Mazoezi yeye, nikikuonyesha video zangu za Snapchat mimi nafanya sana mazoezi. Nilikuwa mimi nikiamka saa 12 cha kwanza kusali mazoezi. Hivyo. Lakini sasa hivi nimeacha. Nimeacha kwa sababu inabidi nivae nguo hizo nikae kama mdoli. Sasa ukiwa umepungua tena inakuwa mtihani.
Nai ni mtu wa bata sana. Nakosea kusema hivyo?
Zamani kakaangu, mimi sasa hivi sifanyi bata lolote. Nipo kama unavyoniona. Niko na istoa asubuhi, mchana, jioni na mziki. Na nilikuwa nakula bata kweli na nilikuwa napenda sana kuenjoy. Lakini sasa hivi sifanyi ujinga huo.
Okay. Mpenzi wako uliye naye, kuna unaona kabisa kwamba hapa kuna ndoa itakuja au ni show off tu afu inaisha?
Ndoa si majaliwa. Akinijalia Mungu haya. Asiponijalia haya pia, au mtajuaje kama nimeshaolewa?
Okay. Kwa hiyo unataka kusema kuna ndoa labda ishapita ya chini chini hivi hatujui.
Labda utajuaje? Kwa sababu unajua sio kila kitu cha kupost kwenye mitandao, sio kila kitu cha kuweka mtandao. Mtajuaje kama nishaolewa, labda nishazaa na mtoto, mtajuaje? Au labda nina mimba.
Ushawahi kutamani kupata mtoto katika age hii?
Sana tunatamanigi sana mtoto. Na mtoto wa dadangu tu huyo hapo. Na wengine. Rania, say hi.
Unaitwa nani?
Rania,
Nai ni nani yako?
mamdogo wangu.
Mama mdogo.
Mama mdogo wangu.
Sio mama wa kukuzaa? Sio mama wa kukuzaa?
Mama mdogo.
Eh? Okay, sawa.
Hivi Nai, mtu akikuuliza kwamba nini maana ya sponsor utamjibu nini mtu kama huyo?
Sponsor si tajiri. Sponsor tajiri. Na ukitajua jina la sponsor inabidi uliheshimu au tajiri. Sponsor ni tajiri.
Ndio. Nimekuuliza kwa sababu kuna watu wana categorize kwamba sponsor ni yule ambaye ni mtu anakuwa na pesa lakini age yake imeenda zaidi. Kwa upande wako?
Mbona siku hizi vijana wenyewe ni masponsor?
Okay. Kwa hiyo uliye naye huyu unamweka wapi?
Anajua ataka kusema sponsor. Kwa kama anataka kusema sponsor sawa, sponsor wangu kwani si mtu wangu?
Ndio nakuuliza wewe.
Ni sponsor wangu. Ananisponsor kila kitu.
Age imeenda au kijana?
Aka kijana tu. Siku hizi Mungu amewajalia vijana jamani. Sio zamani eti vijana ndo wazee ndo wana hela, vijana hawana hela. Siku hizi yani vijana ndo wana hela, wazee wako wana naniliu. Wako wanakula pension.
Una miaka mingapi hivi?
Mimi sasa hivi wewe ukiniangalia unaona miaka mingapi?
Sijui, ndio maana nimekuuliza.
Eti anti na miaka mingapi sasa hivi?
Mingapi? Kwa hiyo ndio kusema umesahau miaka yako.
Kuna muda nasahau, yani kichwa kina vitu vingi.
Miaka 22.
Nimesahau, huyo ndo anakumbuka. Kichwa changu kina vitu vingi, siwezi kumbuka kila kitu.
Tuko na vitu vingi. Kwa hiyo yeye ni wa miaka kama 2000. Ndio.
Sikumbuki, yani kichwa changu kina vitu vingi. Manager ndo anakumbuka pale. Manager maneno.
Ndio level umemaliza kama mwaka gani?
Nini?
O level.
O level mimi sijamaliza, sijafika hata huko O level. Nimeishia form 3. Ilikuwa 2017.
Why?
Si nilikuwa sipendi shule.
Nai.
Yaani unashangaa kwani ajabu au?
Wazee wako?
Wazee gani?
Wazee hawakuwa wakihitaji mtu ambaye
Baba yangu mimi nilikuwa nikijifelisha ananipeleka shule, anaona kama huyu labda hapendi shule anayosoma, apelekwa shule nyingine. Kwa hiyo nikikataa huku napelekwa huku. Nikataa huku lakini ikafikia wakati wakaelewa kwamba sitaki shule wakaniacha.
Ilikuwa wapi?
Dodoma, nishasoma shule nyingi, Dodoma pia.
Baada ya hapo ikawaje sasa baada ya kuacha shule?
Hiyo ni story nyingine ndefu.
Story nyingine ndefu.
Utanitafuta siku nyingine.
Ipige chapchapo tu kifupi fupi nini tupite nayo tumalize.
Mimi automatically tu nilikuwa sipendi kusoma. Kwa hiyo nikajikuta nimejiingiza tu kwenye mambo ya entertainment na nikawa na shoot kipindi bado niko shule, nikapata jina kipindi ambacho bado niko shule na hivyo yani mishe zangu zikawa zinaenda hivyo. Kwa hiyo nikajikuta ni tayari nishakuwa na jina afu yani shule yani haviendeki. Kwa hiyo nikawa tu niko zangu busy na kushoot. Kwa hiyo nikawa sina tena muda wa kwenda kusoma. Niko na shoot, napewa hela, nafanyaje na utoto unajua ukishakuwa unaona shule unaenda kukaa saa 1 mpaka saa 8. Afu unaenda kushoot video eti na darasa unapata jina Instagram like afu unalipwa na hela. Usinitanie. Mimi shule nafanya kufanya kaa kufanya nini? Aka sina habari.
Okay. Kuna wakati wewe ulianza muziki bana. Ishia wapi? Mbona naye simuoni tena siku hizi kwenye muziki?
Siamini sababu sionekani. Sipo. Sijakuwepo ndo maana hamjaniona.
Ulikuwa wapi sasa?
Nilikuwa niko natengeneza ofisi, kwa najenga frame.
Okay. Tegemee ujio wa ngoma
Insha Allah.
zile zile za kurap.
Hey, tutapiga trap moja matatu.
Tunamweka nani sasa pale? Gigy Money au?
Hata wewe ukitaka njoo.
Kuna wakati anakufananisha bana na rap kama Gigy Money. Nai, ipoje hii kwa upande wako? Hebu liweke sawa.
Kama amenifananisha si wao, kwani mimi najiona? Mimi sijioni, wao ndo wananiona. Kwa hiyo wakinifananisha na huyu na huyu mimi sawa tu, sijali wala nini.
Okay. Unahisi wewe ndo na rap kama Gigy Money au Gigy Money ana rap kama wewe?
Hiyo hiyo. Sijawahi kufuatilia, kwa hiyo sijui.
Naweza nikasema uliwahi kuwa na mahusiano na Mon Central Zone. Kutokea mambo mengi sana pale kipindi kile. Kwa sasa ukaribu wenu upoje?
Hatuna ukaribu wowote.
Fungua duka hajasema hata congratulations my ex na nini.
Hapana, hajanitafuta.
Okay. Yeye kanunua gari bana. Huja tumia hata pongezi.
Sikuona, ndo kwanza umeniambia.
Serious?
Yeah, sikuona. Hongera, hongera zake.
Okay.
Kipindi kile mambo yalikuwa mengi, alikuja akaisha. Kwa hiyo kila mtu anaishi kiutu uzima, yeye ana maisha yake, mimi na maisha yangu. Hatuna vita tena mimi na Moni. Yaani watu wakae kujua hilo swali nalichoka kila siku. Mimi na Moni Central Zone hatuna vita wala hatuna ugomvi wala hatuchukiani. Yeye ana mahusiano yake na mahusiano yangu, ana maisha yake na maisha yangu. Sawa. Kwa hiyo sisi sio maadui.
Mnaongea
Hatuongee, yani tunaongea nini?
chat labda na nini?
Mimi kwanza sipendi kuchati, hatuchati.
Ni kitu gani ambacho sijakuuliza Nai bana, unapenda kushare na mashabiki zako?
Duka letu liko maeneo gani?
Ndio waambie sasa.
Jamani guys, duka letu lipo Sinza near Global Radio. Ukimaliza Global TV unaingia kulia. Ukinyoosha unakutana na bango kubwa Nai Store. So you are welcome all beautiful ladies and sexy ladies in town na wanaume wa Kinyamwezi. Karibuni sana.
Bana, big time. Mimi nimepiga story na Official Nai na unaona nimependeza kabisa hapa, glass kali, jacket fulani hivi sijui koti limekaa unyama kabisa, limenikaa vizuri, si ndio? Unyama kama unapatikana hapa Nai Store Sinza Mori, karibia na ofisi za Global TV hapo. Ukifika hapa utakuwa unyama, si ndio? Mimi naitwa Brands TZ bana. Niko hapa nyuma ya kamera yupo Shedzo, si ndio? Till next time.